Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba watu 350,000 wamesajiliwa katika mpango wa kuikimu jamii almaarufu Inua Jamii. Akiongea huko Kilifi, katibu wa idara ya utunzi wa jamii na masuala ya wakongwe Joseph Mutari alieleza kuridhishwa na idadi kubwa ya watu wanaojitokeza kusajiliwa, akisema kwamba hakuna mtu anayepaswa kujumuishwa ataachwa nyuma.
Milolongo mirefu ya watu wakijumuisha mayatima, walio na ulemavu na wakongwe walio na umri wa zaidi ya miaka 70 imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini kwa lengo la kujisajili kwenye mpango wa serikali wa kuikimu jamii. Hiki ni kituo cha usajili cha Ngerenya katika kaunti ya Kilifi. Serikali imesema idadi kubwa ya watu wamejitokeza kusajiliwa.
Serikali imeanza na mmeona nyinyi wenyewe kwamba hii ni mradi ya kuwekea hao wakongwe wetu pesa mfukoni. Hapa mmeona walemavu ambao wana ile tunaita severe disabilities. Hapa kuna wale yatima wameacha na mama zao. Hawa ni watu ambao wanahitaji hizo fedha ili ziwaongezee maisha, waishi maisha ambayo ni mazuri.
Katibu wa idara ya utunzi wa jamii na masuala ya wakongwe Joseph Mutari aliyeandamana na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya aliwasifia watawala wa serikali nyanjani kwa kulainisha shughuli hiyo.
Hata wazee waishi miaka mingi kwa sababu watakuwa wanaweza kujinunulia dawa, kujinunulia chakula ili waishi hata wakati wa uzee waishi kwa heshima. Yaani hii program ni kupeana heshima hawa wazee wetu, na mimi nataka kusema asante sana PS na kumshukuru Rais kwa ile kazi nzuri ambayo anafanya.
Tangu shughuli hiyo ilipoanza siku 8 zilizopita, takribani watu 350,000 wamesajiliwa. Mpango huo unalenga watu wasiojiweza katika jamii ambao wanashindwa kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Shughuli hiyo ya mwezi mmoja itakamilika mwishoni mwa mwezi huu ikilenga kuwasajili watu 500,000. Kamchemenza, Kurunzi Mashinani.